Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo.
Sasa ni Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Mheshimiwa Mary Abdallah Mary, jimbo la Mwanakwerekwe, atamuuliza Mheshimiwa, maonesho ya kilimo cha Nane Nane yamekuwa yakiwavutia na kuwapa hamasa wananchi wengi kujiingiza katika uzalishaji wa mazao ya kilimo badala ya kutosha tu kuwa watazamaji. Je, wizara ina tathmini yoyote juu ya mafanikio ya wananchi? Mheshimiwa Waziri anajibu.
Kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi jimbo la Mwanakwerekwe, swali lake namba 34 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inafanya tathmini ya kila mwaka juu ya mafanikio ya wananchi kushajiika katika kuwekeza kwenye kilimo baada ya kufikia na kujionea katika maonesho ya Nane Nane na siku ya chakula duniani kwa kisiwa cha Pemba, kisiwani Pemba, ambapo jumla ya wakulima wapatao 150,000 waliweza kutembelea katika maonesho ya mwaka huu, na miongoni mwa wananchi 80,207 waliweza kununua pembejeo mbalimbali zikiwemo za kilimo na 323 wameshajika kuingia katika kilimo hususan cha mboga mboga na matunda, pamoja na wajasiriamali wa shughuli za kilimo wapatao 177 wameshiriki katika maonyesho hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, swali la mwanzo la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ningeomba kuuliza swala moja la nyongeza lenye kifungu A na B. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, lengo halisi la maonesho haya ni kuwashajiisha wananchi kuingia katika sekta za uzalishaji wa kilimo katika sekta mbalimbali. Lakini je, tathmini ambayo Mheshimiwa Waziri ameitoa ya wananchi 323 ndio wameshajiika baada ya kutembelea maonesho haya Nane Nane. Je, tathmini hii ni kwa mwaka huu au ni kwa miaka hiyo mitatu hadi minne iliyopita nyuma? Lakini swali langu namba B. Swali langu namba B. Inatosha Mheshimiwa, asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi Ameir swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mwakilishi kwa namna ambavyo ameweza kufuatilia kwa kina shughuli zote zinazofanywa na Wizara ya Kilimo, lakini moja katika majibu ambayo tunaweza tukampatia kwamba Mheshimiwa, maonyesho haya tumeanza miaka mingi, lakini pamoja na kwamba watu wanaendelea kushajika, lakini tathmini ambayo tumeitoa ni ya hivi karibuni, badala ya wakulima ambao kuanzisha mfumo wa kuweza kubaini ama kuweka kumbukumbu ya wale watu ambao wanatembelea, na hatimaye ndiyo taarifa hizi tumeweza kuzipata. Lakini huko nyuma inawezekana kwamba watu walikuwa wanashajika, lakini kupitia maonyesho, lakini hatukuwa na utaratibu wa kuweza kufuatilia baada ya maonyesho. Sasa hivi mpango wetu ni kwamba kila maonyesho yanapofanywa tunakuwa na kumbukumbu ambazo zinatuongoza kwamba nini ambacho tunaweza tukakizungumzia. Kwa hiyo tathmini hii ni ya hivi karibuni, baada ya maonyesho tumeona kwamba wako watu ambao wameshajika na ambao wametoa taarifa. Inawezekana wako zaidi, lakini kwa tulioripotiwa ama tuliofuatilia tukapata ripoti zao ni kwa muonekano huu. Sasa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jazira, swali la pili la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza swali moja. Serikali yetu chini ya uongozi mahiri wa Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanya kazi kubwa sana katika mpango mkuu wa kushajiisha wananchi na kufanya miundombinu mizuri ya umwagiliaji maji kwa Unguja na Pemba. Na katika majibu yake amesema kwamba dhamira ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhakikisha kwamba maeneo yaliyoainishwa katika mpango huu mkuu yanaendelezwa. Je, katika kipindi hichi ambacho mpango huu umefikia ni asilimia ngapi mpaka sasa, na Mazao ya mpunga yamepatikana kwa asilimia ngapi, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea na mipango mizuri zaidi ya uzalishaji.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu kakaangu Mheshimiwa Jazira swali lake la nyongeza kwa utaratibu ufuatao. Mheshimiwa, kwa kuwa majibu haya ya masuala ya mpunga hata juzi niweza kuyazungumza sana, na kwa bahati na leo tuna swali ambalo linafuata la ambalo linahusiana na mpunga, ningemwomba tu Mheshimiwa mwakilishi kwamba asubiri ili jibu lingine ambalo linafuata ambalo linahusiana moja kwa moja na mpunga kama itakuwa umeridhia. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Juma Ali Khatibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuuliza swala moja la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri na sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, maonesho haya yamekuwa yakifanyika kwa muda mrefu na tegemeo letu ni kwamba kile kinachoonyeshwa pale basi kiingie sasa kwa wakulima wetu wale wadogo wadogo, ili sasa kama kuna aina ya ndizi mzuri, machungwa mazuri au mihogo mizuri tuwe tunaipata huko mitaani. Lakini inakuwa ile ni kama tunakwenda kuona tu show pale. Sasa nataka kumuuliza Mheshimiwa Waziri, ana mpango gani kutumia mabibi shamba na mabwana shamba katika kupeleka elimu ile ya aina ya mbegu za migomba au mihogo au matunda tunayoona pale kwenye maonesho, hata kwenye sekta ya ufugaji, Mheshimiwa Naibu Spika? Lakini tumezoea tukienda kuonesha, naipongeza sana serikali, maonesho yanakuwa mazuri na hata zile mboga mboga unazoziona pale zinavutia, lakini tulitegemea tuone huko kwa wakulima wetu wadogo wadogo. Je, wizara yake ina mpango gani sasa kuweza kuwasaidia wakulima wetu wadogo wadogo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Juma Al-Khatibu, Mheshimiwa mwakilishi, swali lake la nyongeza inabii kama ifuatavyo. Mheshimiwa, naomba nianze kwa maelezo kidogo alafu niende kwenye jibu. Mheshimiwa, nataka nirejee kwamba madhumuni ya kuwepo kufanyika maonyesho haya, lengo letu ni kama ambavyo waheshimiwa wajumbe wameliona kwamba tunahamasisha wakulima ambao wanaendeleza katika shughuli mbalimbali za kilimo kuweza kuanza kuona kwamba wanazalisha mazao kwa wingi lakini kwa ubora. Lakini vile vile katika mkusanyiko ambao tunaendelea nao katika maonyesho, wako ambao hawajawahi kuingia katika sekta ya kilimo hata siku moja. Kuna wengine wamejaribu lakini wamekata tamaa, lakini kuna wengine, kuna makundi tofauti tofauti. Mheshimiwa, platform ile inatusaidia kuwaonesha watu na zile practice ambazo tumezifanya kama sisi Wizara ya Kilimo pamoja na washirika wetu ambao tunafanya nao kazi zile. Maanake sisi tunachokifanya kama Wizara ya Kilimo ni kuambia watumiaji ama wahitaji ama tunawahudumia kwamba teknolojia hizi ambazo tunazionyesha hapa aidha zipo shambani kwa wingi ama haziko kabisa. Maanake tunaonyesha kwamba utaalamu kwa Zanzibar ambao tunaweza tukafanya kichi na hichi tunaweza tukakipractice na tukaweza tukapata uzalishaji, sambamba na kuatilia mkazo yale mazao ambayo tunayahitaji yaendelee kulimwa, na hususan kwa sababu jambo hili ni biashara, tunataka tulime kibiashara. Lengo letu sisi tunawahamasisha watu wajiengeje kwenye sekta ya kilimo, wazalishe kwa wingi, wazalishe kwa ubora. Sisi Wizara ya Kilimo tupo kwa kuwahudumia katika nyanja zote, kitaaluma, tukaunganisha na fursa nyingine ambazo tutakuwa tunazipata, na wale wengine ambao wao wenyewe wako tayari kuingia kwenye kilimo, kuwasaidia wakulima wetu na shida ambazo wanakabiliana nazo, kuungana na serikali. Tungeomba ni jambo ambalo liweze kuonekana kwamba ni jambo muhimu, tushirikiane kwa pamoja tujenge nchi yetu kwenye sekta ya kilimo. Lakini sisi kwa tathmini na kwa mkakati, sisi kama wizara tunaendelea kufanya mikakati mbalimbali ikiwemo mipango yetu tumeonyesha kwa bajeti, tumeomba bajeti, na sasa hivi zile programu zote ambazo tumeziombea fedha, ambazo tumeanza kuzipatia fedha tunazifanya, na zile ambazo hatujazipatia fedha tunazihangaikia kutafuta fedha ili kutekeleza mipango hii, ili maonesho haya yaweze kuendelea kuleta tija zaidi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika.
Tunaendelea na swali namba 93. Swali namba 93 umeulizwa na Mheshimiwa Kombo Mwinyishe, mwakilishi wa jimbo la Wingwi.
Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba swala langu namba 93 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Kombo Mwinyishe Mwakilishi wa wananchi jimbo la Wingwi, swali lake namba 93 lenye kifungu A na B na C, A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inakubaliana na mawazo ya Mheshimiwa mwakilishi ya kwamba kilimo cha mpunga ni kilimo ambacho wananchi wa Zanzibar wanakitumia ili kujikwamua na kukabiliana na changamoto za uhaba chakula. Aidha, kutambua hilo, wizara ina mpango wa muda mrefu wa kuwasaidia wakulima na kuendeleza mabonde yote ambayo yana kilimo hicho cha mpunga hapa Zanzibar kupitia mpango wa mwaka 2023 unaobainisha eneo takribani hekta 8,500 zinafaa kulimwa kilimo cha mpunga Unguja na Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya mabonde hayo ambayo tayari yameonyesha yanaendelea kutekelezwa ni kama vile baadhi ya mabonde ya mpunga mbalimbali ikiwemo Cheju, Kinyasini, Mtwango, Kiboko Auzini, Bonde Nzungu na mengine yote kwa Zanzibar. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, katika aidha wizara kushirikiana na shirika la maendeleo la Japani JICA ina mpango wa kuyafanyia mapitio mpango mkuu wa umwagiliaji wa mwaka 2003 ili endane na dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha kwamba maeneo yote yanolimwa hayo yaliyoainishwa katika mpango huu yanaendelezwa kuwekwa miundombinu ya mifumo ya umwagiliaji ya mpunga unaotegemea ili kupunguza utegemezi wa mvua. B. Naibu Spika, kama nilivyotangulia kufafanua katika kipengele hapa juu, wizara inatambua uwepo wa mabonde mazuri ya kilimo hasa katika jimbo, pia katika jimbo la Wingwi, na aidha baada ya zoezi hilo la mapitio mabonde yote ambayo hayakuwekwa katika mpango huu wa umwagiliaji basi yataainishwa au yatazingatiwa. Mabonde hayo ni pamoja na mabonde aliyosema Mheshimiwa Mwakilishi, Ukele, Kowe na Pongwe na Kazoleni. Kwa dhati kabisa wizara inathamini mchango na juhudi zinazochukuliwa na wananchi wa jimbo la Wingwi katika uzalishaji wa mazao mbalimbali na inawasihi waendelee kufanya hivyo na wawe na subira katika kuona jitihada za serikali zinaendelea kuchukuliwa. Asante sana.
Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, swali la mwanzo la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala moja la nyongeza lenye vitoto A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa jimbo la Wingwi na jimbo lako la Micheweni linao wakulima wazuri sana wa mpunga, na kwa kawaida wananchi wetu hawa wanategemeana katika mashamba yao, Ukele, Kowe na mengineyo. Mheshimiwa Waziri, ukiwa mwakilishi wa jimbo lakini na pia waziri mwenye dhamana ya kilimo, unawaambiaje wananchi wetu hawa juu ya suala hili la mabonde yao hayo? Lakini B, pamoja na kuambia wakulima wetu hawa wavute subira, ukijua kama subira, Mheshimiwa Waziri, ina mipaka, je, wananchi hawa wasubiri hadi lini?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, mwakilishi wa wananchi jimbo la Wingwi, swali lake la nyongeza inabii kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza naomba nikubaliane ama nikiri maelezo aliyotoa Mheshimiwa mwakilishi kwamba wananchi wa jimbo la Micheweni na wananchi wa jimbo la Wingwi katika maeneo hayo aliyoyataja tunafanya kazi hizo kwa pamoja, kwa maana kwamba wanalima kwa pamoja katika maeneo hayo. Lakini licha ya jitihada ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali, jambo hili kwa muda mrefu ni kwamba lilikuwa halijafanywa kazi, na badala yake tulikuwa tunafanya kazi ya kuziba kwenye maeneo ambayo kunaingia chumvi na athari nyingine ambazo kwa zinatokea pale katika maeneo ya mabonde hayo. Lakini kwa sasa hivi kama ambavyo nimesema kwamba jitihada zao tunazithamini na tumewaomba wawe na subira, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwakilishi, katika mpango huu ambao tunataka kufanyia, jambo la kwanza ni kuyatambua au ni kuwaingiza katika mpango huu yaweze kuonekana kwamba nayo yako katika mpango wa uhitaji. Na shida iliyokuwepo Mheshimiwa, sisi ni jitihada zite ambazo tunaendelea kuzifanya endapo tutapata fedha na baada ya kukamilisha mpango huu, Mheshimiwa Mwakilishi, nataka nikwambie Kwamba na mimi wananchi wa jimbo la Micheweni wanaendelea kuniuma na nathamini sana jitihada zao, lakini vile vile mimi niseme nimeshaanza mwaka huu niliweza kuwalimia bure katika bonde lote la mpunga pasina kutozwa chochote. Na wewe mheshimiwa nikakuomba kwamba tuwasaidie na mbegu tuliwapelekea. Na hivi ninavyokuambia kesho natarajia Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea kukaa kwenye kikao pamoja na wakulima wako, nao ni pia nimewaita kusudi kuangalia ni namna gani kwa msimu huu tutakabiliana na swala zima la kilimo. Lakini pia niombe nikutoe wito tu kwamba mheshimiwa, subira ni muhimu na tuendelee kusubiri, na tukiwa huku jitihada zimeanza na wewe umeona, isipokuwa tusaidie tu kwamba mifugo iendelee kudhibitiwa katika eneo lile lisiwaharibie wakulima. Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Bakari.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kilimo katika bonde la Dobi, jimbo la Wawi ni mradi ambao umeanza muda mrefu lakini haujakamilika, na hivyo wananchi kuhesabu kama kwamba mradi huu umetelekezwa. Je, ni ipi kauli ya serikali kuhusiana na jambo hili?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa mdogo wangu Bakari Ahmad Bakari, mwakilishi wa wananchi jimbo la Wawi, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nataka niseme tu kama ambavyo nimewaambia waheshimiwa wengine kwamba mabonde yote ambayo ama hekta zote za mabonde ambayo yanahitaji kilimo cha umwagiliaji, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona kwamba hakuna namna isipokuwa ni kusaidia mabonde haya kuweza kujengwa miundombinu na kusudi kusaidia kuweza kulima angalau misimu miwili kwa mwaka. Kwa hiyo miongoni mwa bonde ambalo nimelizungumza mheshimiwa, tulilianzisha utaratibu huo, halijakamilika tunafahamu kama wizara, na nataka nikuhakikishie mheshimiwa mwakilishi, kazi hiyo ya uendelezaji katika bonde la Dobi na mabonde mengine tutaendeleza. Tuombe Mungu tu mpango wetu wa kutafuta fedha uweze kufanikiwa, na tunaamini hili litatatuka Mwenyezi Mungu akipenda. Kabla 25 Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa tumeshaika mguu katika eneo hilo. Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Bihindi, swala la mwisho la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa maswali yake mazuri yenye ufafanuzi wa kutosha. Mheshimiwa Waziri, nikuulize, bonde la Makwararani ni muda mrefu sasa hivi limo kwenye mpango, lakini mpaka sasa bonde lile limeachwa, wananchi wale wamevunjika moyo na walikuwa washalipwa fidia. Je, unawaambiaje wananchi wa jimbo la Pandani na Wingwi pamoja na Micheweni na maeneo mengine?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu dadangu Mheshimiwa Bihindi Ahmad Hamisi, Mheshimiwa mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba, kuhusiana na swala la bonde la Makwararani. Mheshimiwa, naomba nikubaliane na mheshimiwa kwamba wananchi katika maeneo hayo, eneo hili lilikuwa limeshaingizwa katika mazingatio ya kufanywa kilimo hichi cha umwagiliaji kwa kujenga miundombinu za umwagiliaji maji katika eneo hilo, lakini kutokana na changamoto ambayo ilijitokeza kwa wakati ule ilipelekea bonde hilo likatoka katika mpango, na kwa bahati likatoka katika utekelezaji wakati ule, licha ya kwamba lilikuwemo kwenye mpango. Kwa hiyo baada ya kutokea hayo ambayo yametokea, tumekaa, tumejadiliana, tumefanya usuluhishi wa yale ambayo yalijitokeza, na mheshimiwa, nataka nikuhakikishie kwamba bonde hili nalo tutachukua hatua za haraka katika kuona kwamba mradi huu nao tunautafutia fedha na mwisho wa siku nalo liweze kutekelezwa katika mpango kama vile nilivyosema kwamba ahadi ya serikali ni kuzijenga hekta kama tulivyosema 8,500. Sasa hivi tayari tumeshajenga 1,928 hekta, zilizobakia ni miongoni mwa bonde la Makwararani. Asante sana mheshimiwa.
Asante, tunaendelea.